Mambo vipi mtazamaji wa Jay Media, karibu sana kupitia Jay Media. Cha msingi ni kwamba kama bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zote muhimu kutokea Jay Media. Leo kubwa zaidi ambalo utakwenda kufahamisha ni kuhusiana na Tommy Flavour, ambapo alifanya interview na mtangazaji wa BBC Salim Kikeke, na amezungumza mengi sana kuhusiana na muziki wake, na moja kati ya vitu ambavyo alizungumza pamoja na Salim Kikeke ni kuhusiana na wasanii ambao anawakubali kwa wanawake pamoja na wanaume, lakini pia vitu ambavyo anavizingatia zaidi kwenye muziki wake. Lakini kubwa zaidi akazungumzia pia kuhusiana na ujio wa wasanii wapya, akizungumzia kuhusiana na Zuchu pamoja na Ibra kutokea Konde Gang. Hayo yote ameyazungumza, na moja kwa moja mimi naenda kuzungumza pia kuhusiana na hilo kitu na kukufahamisha pia ambao unaifuatia channel hapa ya Jay Media. Mimi naitwa Yusuf The Brave. Moja kwa moja ni kwamba katika mazungumzo ambayo amefanya Tommy Flavour pamoja na Salim Kikeke, alizungumzia kuhusiana na wasanii ambao anawakubali. Tunafahamu Tommy Flavour sasa hivi yupo chini ya Kings Music ya Alikiba na amekuwa akifanya makubwa sana, ngoma mbili ambazo amekwisha kuziachia akiwa na uongozi wapo wa Kings Music. Ameachia ngoma inaitwa Omukwano, tunaifahamu imefanya poa sana, 1 million views sasa hivi. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Nishazama, hii ngoma ambayo ishatoka muda lakini kaifanyia video pia inakuwa sio mbaya. Ni ngoma ambazo zinafanya vizuri sana na ni msanii ambaye ametambulishwa wakati na sahihi ambao pia lebo zingine za muziki kutokea Tanzania zimetambulisha wasanii wengine. Tunazungumzia Konde Gang Music Worldwide ilimtambulisha Ibra, lakini pia WCB wakamtambulisha Zuchu. Na kupitia interview ambayo amefanya na Salim Kikeke, Tommy Flavour amesema kabisa kwanza anajivunia kuona kwamba wasanii wapya wanatambulishwa kwenye muziki ili mradi tu game ya muziki iweze kukua zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe anafurahi kuona na anaendelea kupambana kutokana na kwamba ni vijana pia ambao wanakama vizuri na wanakutana pia kwenye harakati nyingi sana before hata hawajaanza kutoka, I mean, hawajaanza kutambulishwa kwenye lebo zao. So hivyo ndivyo ambavyo amezungumza Tommy Flavour. Lakini pia kuhusiana na wasanii ambao anawakubali kwa kutokea Tanzania kwa upande wa wanaume, alisema anamkubali Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz. Lakini pia kwa wasanii ambao wameweza kukuza, wanakuza brandi zao, alimtaja Alikiba pamoja na Diamond. Lakini pia kwa upande sasa wasanii wa kike kutokea Tanzania alimtaja Maua Sama pamoja na Vanessa Mdee ambaye sasa hivi kidogo kwenye muziki kama kaweka pending hivi, yupo na Rotimi kipande cha Plus One nchini Marekani, sio kesi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Tommy Flavour watu wengi wanategemea makubwa kutoka kwake, kwa sababu sasa hivi ukitaja Tommy Flavour basi unamtaja Tommy Flavour yule ambaye sasa hivi ni mpya, tofautisha na yule ambaye alikuwa kwenye uongozi mwingine kabisa kipindi cha nyuma na alikuwa anafanya kazi kadhaa lakini zilikuwa zina delay kutoka. Sasa hivi yupo chini ya Kings Music na ameshatoa kazi mbili, mapokezi ni makubwa sana. Sasa hivi pale Kings Music amebaki yeye, amebaki Keituga, Abdu Kiba ndio wasanii ambao wamebaki pale baada ya wasanii wengine kutoka pale. Anazungumzia Chidi pamoja na Kili. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza Tommy Flavour, kuwataja wasanii ambao wanakubali Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz, lakini pia kumtaja Maua Sama pamoja na Vanessa kama wasanii ambao wanakubali. Kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hii content ambayo amefanya yeye pamoja na Salim Kikeke kwenye ile exclusive interview ambayo alipiga hivi majuzi kati? Niachie comment yako, lakini kubwa zaidi kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia YouTube channel yetu. Utapata taarifa zote muhimu za burudani ambazo zitakuwa zinapandishwa hapa hapa.